Kwa mara ya kwanza Kajala ameandika kuhusiana na ishu ya mtoto wake Paula kuwa na ujauzito ama kutegemea kupata mtoto. Kwa sababu sio siri tena, inafahamika hivyo kwamba Paula ni mjamzito. So ameandika kwenye page yake ya Instagram ambapo ameweka picha hii, alafu kwenye caption kuna maelezo yanayosomeka kwamba "Don't forgive ish, people know exactly what they are doing." Kwa maana kwamba usisamehe ujinga, watu wanafahamu kile ambacho wanakifanya. #sexybibi, ila Paula muda wa kuwa bibi ulikuwa bado kidogo jamani. Kaweka emoji za kucheka hapa. So unaona kwamba anahisi mwanae pengine kapata mtoto mapema sana. Walau angesubiri subiri kidogo, muda wa kuitwa bibi anahisi kama ulikuwa bado. Kwenye comments hapa watu wengi wanajiuliza, Kajala umeshikiwa simu leo ama kuna nini ambacho kimetokea? Kwa sababu kuna story nimekuwekea hapa ambapo alishare picha akiambatanisha na wimbo wa Marioo na Harmonize, kitu ambacho hakuwahi kukifanya kipindi wimbo huu umetoka. Lakini sasa hivi pia anakuja ku reveal issue hii ya Paula kupata mtoto na vitu vingine. So tayari anajiita sex bibi, lakini anamwambia mwanae kwamba muda wa kuitwa bibi pengine ulikuwa bado kidogo. So ni kama amemharakisha hivi kwenda kufanya awe na mjukuu. So ndio hivyo, sijajua pengine lini anajifungua Paula, lakini so far inafahamika kwamba ni mjamzito. Na nafikiri pengine akija kupata mtoto itakuwa ni miongoni mwa story kubwa sana zitakazopata nafasi pia social media. Kwa hiki ambacho amekiandika hapa Kajala ni kama ndani unafahamu kwamba ameshatoa baraka zote, amekubali kwamba mwanae apate tu mtoto azae, lakini hizi anazoleta huko social media ni kama utani tu, kujaribu kuchangamsha changamsha mambo. Ndio hivyo, anaenda kuitwa bibi siku si nyingi. Kumekuwa kuna usiri mkubwa sana wa watu especially mastaa wakijifungua, wengi huwa wasemi. Unakuja kukuta labda pengine ashajifungua muda mrefu sana, baadaye ndo anaanza kupost picha, ila sijui kwa Paula itakuwaje, na ndio maana anasema haifahamiki ni mwezi gani anajifungua, kwa sababu so far hakuna anayejua umri wa ujauzito wake kwa maana ya watu huko mtandaoni. Lakini ndio hivyo, inafahamika kwamba ni mjamzito na anytime anategemea kupata mtoto. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.